Hello, leo nakusogezea mzigo huu hapa mwaka 1996. Waswahili peke yao ndio wanaweza kanielewa, yani ni mwaka 1996. Kuna huyu mwanasheria hapa anaitwa Billy. Akiwa dirishani kwake anaona jeep nyingi sana zinapita. Akatoka kusogea chooni na kupima kilo zake, lakini hakupungua, badala yake aliongezeka mpaka kilo 300. Kisha akaungana na mke wake Hadi pamoja na binti yake Linda kwa ajili ya breakfast. Hadi alipomuuliza kuhusu uzito wake, Billy alimdanganya kuwa imefika kilo 297. Wakati hivyo ilikuwa data za wiki moja iliyopita. Baadaye Billy yuko zake mahakamani anamtetea mteja wake aliyeitwa Richie. Huyu jamaa alikuwa anatakiwa kuwa jela kwa matendo yake, lakini Billy ilibaki tu kumtetea kwa kuwa hakuwa na ushahidi wa kutosha juu yake. Baada ya mahakama, Billy akaenda ofisini kuonana na bosi wake. Bosi wake alimpoint Gina awe kama zawadi ya ushindi kwa Billy, japo Billy hakupenda wazo hilo. Akiwa anatoka anakutana na Jaji Rossington ambaye hakuwa akipenda kuwaona wafanyabiashara wasio na makazi maalum, yani kupitia zile jeep. Askari wanafika pale na kuwaondoa haraka mtaani, hali iliyopelekea Gina kuwakasirikia sana Billy na Rossington na kuahidi kwamba siku moja watakuja kuonana, alafu yeye atalipiza kitu ambacho wameweza kuwafanyia. Jioni wametoka kumpongeza Billy baada ya ushindi mzito sana, lakini mke wake anamuinua Billy na kuomba wawahi nyumbani haraka sana. Wakiwa njiani hadi akawa anamchokoza kitaalamu Billy kiasi anakosa uangalifu barabarani. Upande wa pili kuna huyu baba yupo na binti yake wanafanya manunuzi, ila binti aliomba akafate sweta nje kwa sababu alikuwa anahisi baridi sana. Akiwa anatoka hakuliona gari la Billy ambaye aliendesha kwa kasi sana na kumgonga. Binti yule alifariki dunia pale pale. Siku ya hukumu, kwa kuwa kulikuwa hakuna ushahidi wa kutosha, Billy anashinda kesi na inachukuliwa kama ajali tu ya kawaida. Anatoka nje anakutana na baba wa binti akiwa na sura mbaya sana. Analigusa shavu la Billy na kusema thina, yani ukonde sana. Kisha anaondoka zake. Billy aliingiwa na baridi na msisimko maana alihisi kitu cha tofauti sana. Yule mzee kazama kwenye gari na kuondoka zake. Siku kadhaa zimepita, Billy anapima uzito wake, anagundua kuwa amepungua sana mpaka kilo 283. Hakuchukua serious, lakini aliamini tu kwamba hajawahi kuacha kula, kwa hivyo hawezi kupungua kiasi kile. Baadaye Billy kaenda kucheza golf na Mike, lakini watu pia kwa kumtazama tu waliona kabisa kuwa Billy amepungua mno. Hivyo Billy akaona warudishie kiaina yake. Baada ya pale wako toilet, Mike anagundua utofauti kwenye mwili wa Billy, japo alimpa moyo akidai inawezekana ikawa ni stress tu. Siku zilizidi kupita na kila siku Billy alipoteza kilo 25. Hali hiyo ilimfanya mke wake kuweza kuwa na hofu sana, huku akidhani kwamba inawezekana ikawa ni kansa. Hivyo akamuomba aende akaonane na Mike. Bill baada ya kuonana na Mike alistaajabu kujua kuwa ana afya njema kabisa wala hana shida yoyote. Kisha akaenda kwa fundi kupima ili ashone, lakini fundi alishangazwa sana na kupungua kwake kiasi cha kuomba ushauri ili na yeye pia aweze kupungua, maana mwili wake pia alikuwa haupendi. Usiku Billy alikula chakula kingi sana, lengo lake ni kuongeza uzito, kiasi kwamba mpaka Linda alimwonea huruma sana baba yake na akaamua kuondoka kwa kumsusia chakula chote. Hadi kaja Billy anamwambia amepoteza sana uzito kuliko kawaida, kwa hiyo anafikiri akila sana atarudisha uzito wake. Akiwa mgahawani anakuja Mike kumpa majibu kuwa hana minyoo ila tu anapaswa awe makini sana. Baada ya pale kamfuata Lida na kuongea naye juu ya hali yake, maana hata yeye pia iliwahi kumkuta. Lida anamweka wazi kuwa laana aliyopewa mume wake itamtafuna mpaka yeye pia. Lida alimfukuza Billy ndani kwake na kumlaumu kuwa yeye ndiyo chanzo cha hayo yote. Kama asingemgonga yule binti basi yote hayo yasingeweza kutokea. Hapo sasa ndo Billy anasanuka na kumwambia kwamba hata yeye pia anahusika juu ya hili, lakini Lida aliishia kumwagia pombe na kumfukuza. Billy kapiga simu kwa Richie kuomba msaada na anaelezewa vizuri sana kuhusiana na yule jamaa mwenye sura mbaya. Baada ya pale hadi anampeleka Bill hospitalini, lakini wakiwa njiani Billy anamwambia mke wake kuhusiana na laana, lakini hakuna chochote ambacho mke wake anakiamini. Mwisho wake wananusurika kupata ajali. Hospitalini madaktari wote wanatoa majibu ya kufanana kuwa hana tabu yoyote ile. Baada ya pale akarudi kuonana na Hambo ambaye pia alipewa laana nzito. Hambo kwa kuechoka yale maumivu aliona tu ampe ridhaa Billy ya kumuua. Billy alikataa na kusema ataiondoa laana aliyopatiwa. Japo Hambo alimwambia haitasaidia, lakini Billy haraka sana alitoka nje ya nyumba ile. Hafla anasikia mlio wa risasi kwa kumaanisha Hambo tayari ameshajiua mwenyewe. Anarudi nyumbani anamwona Mike anatoka nje ya nyumba yake, hali iliyofanya Billy awe na wasiwasi kuwa Hadi na Mike wana mahusiano ya muda mrefu sana. Kaingia ndani anatafuta chakula, anakuja Hadi na kumkanya, lakini bado Billy aliona kama vile mke wake anamchora tu. Kesho yake Billy kaonana na mpelelezi kwa lengo la kumfuatilia yule jamaa aliyempa laana. Anarudi nyumbani anakutana na Mike na Hadi wanajadili jinsi ya kumwangamiza yeye kupitia sheria.
Billy akawaeleza kwamba yuko tayari kurudi hospitalini. Hivyo akatoka na kuendesha gari lake huku akiwa anakula. Amefika kwenye karakana anakutana na mzee mmoja hivi ambaye alimueleza mbinu zote za Mike na Hadi dhidi yake, lakini pia alimgeia ushahidi juu ya yule jamaa mwenye sura mbaya. Akiwa njiani anakutana na alama fulani hivi, haraka sana akaanza kuifuatilia. Anafika pale anamuona yule mzee pamoja na Gina wakifurahisha watu wengine. Haraka sana Gina anamfukuza kwenye tamasha lile huku akimuogopesha kuwa atamfanya awe mwembamba zaidi. Kwa hofu Billy anakimbia na kwa bahati mbaya anaokolewa na mtu mwenye uso mbaya zaidi ya yeye. Gina anachukua manati na kuvunja kioo cha gari, lakini kwa bahati nzuri wanaweza kutoroka. Walienda mbali sana, umbali mrefu kiasi kwamba waliweza kufanikiwa kuvuka daraja lililokuwa liko mbali na wao, lakini uso kwa uso wanakutana na ambaye anatoa laana hiyo na kusababisha ajali kubwa sana. Mara Billy anakurupuka na kujua ni ndoto tu. Haraka sana anapiga simu na anafika sehemu ya maonyesho, kisha anapokea maelekezo. Usiku kaweza kumuona yule mzee na alimwomba sana aweze kumsikiliza, walau hata aweze kufutiwa laana ile. Lakini Gina alimtuhumu kwa kumdharau na kudharau watu wengine na kujiona yuko bora kuliko watu wengine. Hivyo Gina akampiga na manati ya mkono. Asubuhi Billy kaamka hawezi hata kujiinua yeye mwenyewe wala kuinua mkono wake kutokana na jeraha lake. Anakuja daktari anamfunga jeraha lake. Siku inayofuata Rich amekuja na staajabu kumuona Billy akiwa katika hali mbaya mno. Alimshauri aende kwenye hospitali ya uangalizi maalum, lakini Rich akaanza kazi ya kulipa kisasi kwa niaba, huku akiwaachia ujumbe, lakini walimuulia kijana wake. Kwa hasira Rich akaanza kuwaua na kuwapunguza, huku akiwaachia ujumbe wa kwamba wakaitoe laana waliompatia Billy. Asubuhi polisi wamefika kufanya uchunguzi na Rich akajifanya ni askari. Akambeba Gina kama shahidi na kuondoka naye, lakini aliishia kuchezea kichapo tu na kumtishia, huku lengo lake likiwa ni kuondoa laana waliompatia. Yule mzee hakutaka kumpoteza Gina kwa sababu alimuona kama binti yake. Kwa hivyo ilibidi tu akubali kwenda kuiondoa ile laana, lakini ilibidi ile laana ihamishiwe kwa mtu mwingine. Hivyo akatumia damu ya Billy kuweza kuondoa laana ile, lakini aliweka katika chakula fulani hivi akiamini kwamba atakayekula iko chakula ndiyo laana hiyo itakayoweza kumwingia. Billy anapona kabisa, lakini kabla hajarudi nyumbani alimpigia binti yake Linda na kuomba aende kwa rafiki zake. Siku kadhaa akarudi nyumbani kuungana na familia yake na kumpatia chakula kile kama zawadi Hadi. Hadi baada ya kula alipoteza maisha na kuoza kabisa. Billy anatoka nje anashangaa kuona na Linda pia amekula kile kile chakula chenye laana. Billy alijiona ana hatia sana baada ya kujua kwamba hata Linda pia ameweza kula chakula kile, chakula ambacho alitakiwa mwangamize mtu ambaye yeye aliweza kumchukia, lakini mwisho wa siku amekula binti yake. Hivyo kwa hasira naye pia akatamani yale ile mradi aondoke na familia yake nzima. Ila kwa bahati mbaya kabla hajaanza kula tu mlango unagongwa. Anasogea mlangoni anakutana na Mike. Hapo hapo ndipo akili yake inapobadilika na kuona amlishe tena Mike kile chakula na kumkaribisha ili mradi naye pia laana ile iweze kumpata. Kwa hiyo mzigo unakomea hapo. Yapo mengi sana ya kujifunza. Mwisho wa ubaya ni aibu, na ndio kitu ambacho kilimkuta Mike na Hadi. Lakini dharau ya kuona kama sheria ni kila kitu ndicho kilichomponza Billy na kujiona Mungu mtu kama yule mzee kwa kufanya watu wengine wauawe kwa sababu yake. Keep watching. This is Danny Movie Recap. Till next time, ciao.